Ikiwa ni majira ya saa 4 asubuhi, ni takriban masaa kadhaa yamekatika kufuatia mvua kubwa inayonyesha kukata mawasiliano ya barabara katika eneo la Mto Songwe na kusababisha magari ya abiria na mizigo kushindwa kuendelea na safari za Tunduma, Mbeya na kwingineko katika barabara kuu ya Dar Zambia. Baadhi ya abiria na madereva waliokwama katika eneo hilo wakatoa neno na kutoa ombi kwa serikali.
Mvua hii imetuathiri pakubwa na haijawahi kutokea, yani ni kwa mara ya pili kuanzia mwaka 98 ndio imewahi tokea hii mvua. Hasa watu waliojenga mabondeni, hii mvua imewaathiri pakubwa, kama wengine vyombo vyao vimeshaenda na maji. Kwa naiomba ya serikali itanue daraja la mali hapa, kwa sababu hii ni njia kuu ambayo yani inaenda Zambia mpaka hii, yani iko kama mpakani, itanue daraja ili watu waweze kupita kwa urahisi.
Badala ya kuja sasa kurekebisha hapa ndio saizi mara ya pili. Maana takiwa watoboe ili tundu liwe kubwa. Naona tumekuwa mara hii sio mara ya kwanza hii. Sio kukaa hapa. Sio kukaa masaa 2 hapa.
Saa nzima tuko hapa. Juzi juzi tu hapa, hii mara ya tatu. Tukaja hapa maji yalijaa, tumeshindwa kuvuka, wafanyabiashara tumeshindwa kwenda kufanya biashara. Serikali naomba iangalie hili swala.
Mkuu wa wilaya ya Mbeya amefanikiwa kufika katika eneo hilo na kujionea hali halisi, na hapa anaeleza.
Tuko hapa kwenye daraja hili la Songwe Viwandani ambalo daraja hili limejaa maji mengi baada ya mvua hizi zilizonyesha kuanzia usiku na asubuhi, mvua zikaendelea kunyesha. Matokeo yake mvua zimesababisha daraja hili maji kujaa na kuzuia magari ambayo ya pande mbili yanayotoka Mbeya mjini yanayotoka Tunduma yote yamesimama kwa muda pamoja na wananchi. Kwa hiyo tuna waomba wananchi pamoja na wanaoendesha magari kuwa wavumilivu katika kipindi hiki cha muda mfupi. Wakati huo huo maji yanaendelea kupungua, na ni wito wangu kwamba wananchi wachukue tahadhari, kwa sababu eneo hili ni la daraja.
Kutoka hapa katika daraja la Mto Songwe lililopo mpakani mwa mkoa wa Songwe na Mbeya, Robert Ngonya, EATV, saa 1.